Ile draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa. Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Yahoo! Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo, sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya Shinda Nyumba ni Alhamis ya Juni 30 mwaka huu. Kusanya na tuma kuponi zako sasa, ujishindie nyumba na zawadi nyingine kibao.
Leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016, mfumo wa Kielectronic katika mabasi ya mwendokasi umeanza rasmi. Akiongea mara tu baada ya kuanza kwa mfumo huo unaohusisha kadi maalum zinazotarajiwa kumaliza usumbufu uliokuwa ukitokana na tiketi, huyu hapa ni Davis Bugaywa, afisa mahusiano DART.
Sana kama tulivyotangaza jana ni kwamba kweli zoezi la kuuza kadi tumeanza leo, na kwa kweli kama ambavyo nadhani wauzaji wetu kwa maana ya Maxcom wamesambaza kadi alfajiri, na kwa kweli nguvu kubwa iliwekwa Kimara, kwa maana ya Kimara iwasaidie watu wa Mbezi kufanya ile muunganiko kutoka kwenye feeder kuja kwenye trunk. Kwamba mtakumbuka watu wa Kimara tulisitisha, tulivyoanza kidogo tulisitisha huduma kwa sababu matumizi ya tiketi yalikuwa hayaruhusu ile integration, ile nauli ya 400 Mbezi Kimara, halafu unganishe Kimara kuja Kariakoo kwenda Kivukoni kwa shilingi 800, kwa sababu ukiunga kutoka Mbezi mpaka Kariakoo ni shilingi 800. Kwa tiketi ilishindikana, lakini kwa hiyo huo mfumo kwa matumizi ya kadi peke yake ndio unaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sio ajabu kwa kweli kwamba asubuhi hivi vituo vya Kivukoni, Gerezani, of course na kwa kiasi fulani namba concentration yetu tunawekeza zaidi kwa Kimara kwa sababu mfumo wetu wa mabasi unaanza Kimara na Mbezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukiweka kadi nyingi Kimara, mtu anayetoka anayekuja Gerezani anayekwenda Kivukoni obvious ataipata kutoka Kimara kuliko ukizisambaza hivi. Ndio mantiki ya leo kuamka asubuhi na kadi zaidi ya 10,000 zilikuwa zimeelekezwa Kimara. Lakini Kimara pia ni kwa sababu ya kuwawezesha watu wa Mbezi ili kuingia kwenye mabasi ya feeder na kuja kuunganisha kwenye trunk. Ndio utaona kwenye vituo vingine kweli hakuwa na kadi nyingi, na kama zimesema zimekwisha mapema ni kwa sababu uzito haukuwekwa huko. Assumption ilikuwa ni kwamba asubuhi watu wengi, huna watu wengi sana wanatoka Kivukoni wanatoka Kariakoo kwenda Kimara, lakini asubuhi unao watu wengi sana kutoka Kimara wanaokuja mjini. Kwa hiyo hiyo ndio mantiki. Lakini kitu ambacho nataka niseme kwa hakika ni kwamba kadi ziko zaidi ya 100,000 ambazo zimewekwa kuuzwa kwa awamu ya zaidi ya 200,000 kwa awamu ya kwanza, na kadi zitauzwa zaidi, malengo ni kuuza labda kadi za kufika milioni 1, lakini walau za ziko kadi 200,000 ambazo zinaanza kuuzwa kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tuna uhakika kadi zitapatikana kwa watumiaji kwa kadiri muda unavyoendelea, kwa sababu zipo. Lakini pia kwa watu wa Mbezi tumesema mtu wa Mbezi hata lazimika kuja kununua kwenye vituo, kwamba kuna baadhi ya mawakala wa Max Malipo ambao watakuwa na mabango kwamba kadi za mwendo kwa usafiri zinauzwa hapa, watakuwa wananunua kwa Mbezi kwa mawakala wa Max Malipo, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujakuwa na facilities kama zilizoko kwenye terminal zile zingine.